Hakuna marefu yasiyo na ncha kama ilivyo kwa nyota wa Ufaransa na mchezaji wa klabu ya PSG Kylian Mbappe ambaye amejitokeza hadharani katika mitandao ya kijamii na kuthibitisha kuwa ataondoka katika klabu hiyo baada ya msimu huu kuisha. Mchezaji huyo raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 25 kwa sasa alijiunga katika klabu hiyo mwaka 2017 akitokea katika klabu ya Monaco akiwa na umri mdogo wa miaka 18 kwa uhamisho wa euro milioni 180. Katika taarifa yake aliyotoa kupitia njia ya video, Mbappe amesema muda wake wa kuondoka katika klabu ya PSG umewadia. Anatarajia siku za hivi karibuni kuondoka pale tu mkataba wake utakapomalizika, huku akisema hayuko tayari kuongeza mkataba mwingine baada ya kucheza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Toulouse siku ya hapo kesho. Pamoja na hayo, Mbappe hakuweka wazi kuwa wapi ataelekea baada ya kuondoka PSG, huku Real Madrid ikionyesha nia yake ya wazi ya kuhitaji huduma ya nyota huyo, ambapo vyanzo mbalimbali vikieleza kuwa tayari mchezaji huyo ameshasaini mkataba wa awali na mabingwa hao wa Hispania. Mbappe amechukua maamuzi hayo baada ya tuhuma za muda mrefu kuwa ni mchezaji hewa kama wanavyodai baadhi ya wachambuzi wa soka nchini Ufaransa, baada ya kushindwa kuipatia klabu hiyo taji la mabingwa wa Ulaya pamoja na wachezaji waliokuwa wakiunda utatu wa washambuliaji katika klabu hiyo, yaani Neymar pamoja na Lionel Messi. Aidha, nyota huyo ameweka kambani mabao 255, pasi za magoli 108 pamoja na mataji 9, mataji 6 akiwa ya ligi na matatu akiwa ya kombe la Ufaransa katika mechi 306 alizocheza akiwa na klabu hiyo. Hata hivyo, Kylian Mbappe amewashukuru wachezaji, makocha na wafanyakazi wengine kwa ushirikiano wao tangu alipojiunga na klabu hiyo. Nikiripoti anga za michezo, mimi ni Jerald Kadinya wa South Digital.